Hello, pesa ni moja ya mambo muhimu sana katika dunia, na sote tunasikia habari ya benki au mabenki, masoko ya bidhaa tofauti, uchumi wa nchi. Mambo yote haya yanachangia kuendesha maisha yetu ya kila siku na ni bora kuyafahamu zaidi. Leo tutafahamishana juu ya bank accounts, personal na current account, fixed deposits, hisa ama shares, ikisha bonds ama hatifungani. Tutizame haya kwa undani, lakini kabla naomba like na subscribe channel hii. Bank accounts ama account benki. Zipo account nyingi, lakini hapa tutazungumza mbili. Awal ni savings ama personal account, ikisha kuna current account. Hizi ni aina za bank accounts ambazo ni maarufu zaidi. Savings au personal account ni account unayofungua wewe benki kwa kutoa taarifa zako kama kitambulisho, na unaweza kutoa na kuweka pesa kama kwa mfano bank account yako inayoingiza mshahara. Kwa upande wa current account ni account ya biashara, hutumika kwa ajili ya mauzo na manunuzi au malipo yanayohusiana na biashara. Current account unaweza kutoa zaidi ya balance uliokuwa nayo kwenye account, yaani account ina balance sifuri, lakini unaweza kutoa pesa, na yapo masharti na vigezo ili kuweza kufanya hivyo. Fixed deposits. Fixed deposits kwa ufahamu haraka zaidi ni kwamba pesa zako unaweka benki bila kuzitoa kwa muda maalum kama miezi 6, miezi 3, miezi 9, mwaka au hata miaka. Na benki wanachofanya ni kwamba wanakulipa riba ama interest juu ya pesa ulioweka kama fixed deposit. Lakini tujiulize, kwa nini benki kulipe riba ama interest? Ni kwa sababu ya pesa ulizoweka kama fixed deposit. Maana benki inachukua pesa hizi na kuwapa watu kama mikopo na kuwekeza sehemu tofauti, ikisha benki inakulipa riba. Hisa ama shares. Hii ni kuwekeza pesa kwa kununua hisa za kampuni, na hii inamaanisha kwamba unakuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni husika. Kwa hivyo unapata kipande au sehemu ya keki kama Waswahili wanavyosema. Sasa mtu anaweza kuuliza, vipi tunapata pesa kupitia shares ama hisa? Zipo njia mbili maarufu. Ya kwanza ni kupanda thamani ya shares ama hisa husika. Tujalie umenunua shares mwaka 2010 kwa bei ya shilingi 100, ikisha ukauza mwaka huu kwa bei ya shilingi 300. Hii maana yake umepata faida ya 200. Na hiyo ndio kuongezeka kwa thamani ya shares ama hisa. Njia ya pili ni kupata gawio ama dividends. Dividend ni sehemu ya faida ya kampuni. Dividend hulipwa kwa kawaida kila mwaka, lakini mpaka kampuni ikipata faida na bodi ikiruhusu. Jambo la mwisho ni bonds ama hatifungani. Bonds ni kama mkopo, lakini wewe ndo mwenye kutoa pesa. Sasa BOT wanauza bonds za serikali, na ukinunua maana yake unaikopesha serikali. Bonds zina mambo mengi na ni mada ndefu kuzungumza, ila mambo mawili muhimu ni kwamba bonds zina uhakika wa kulipwa au kupata pesa zako baada ya muda kumaliza. Halikadhalika bonds zina interest ama riba ambayo utalipwa muda ukimaliza. Bonds mara nyingi huwa zinachukua muda sana kumaliza. Kuna bond ya miaka 5, 10, 20 hata 25. Na uzuri wake ni kwamba kuna uhakika wa malipo na hauwezi kupoteza pesa. Nadhani tumejifunza. Shukran.